Neema ya Yesu Kristu na amani itokayo Mungu Baba ikae na nafsi zenu ninyi nyote wapendelevu wa kanisa letu la 5e CELPA NAYOTH na wapendelevu wa mafundisho ya Pentekoste ambayo tunaianza leo. Kulingana na wakati na majira ambayo tunayoishi kwa hizi nyakati, imenipendeza kwamba niwafundishe ninyi nyote kwa njia ya grupe hii ya WhatsApp kwa kuwafundisha neno la Mungu juu ya mafundisho ya Pentekoste. Mimi ni wenu Mchungaji Mwira Mugula, Mchungaji Mwira Mugula, 5e CELPA NAYOTH, Kadutu, Bukavu, Industriele, Kongo. Mungu awabariki sana. Ninajua mtakuwa wengi ambao mtafuata kwa sasa na kwa muda utakaokuja. Wapendwa, ninataka tujifunze pamoja na ninyi juu ya somo linalosema juu ya Roho Mtakatifu anatuondoa katika kawaida ya wanadamu wenzetu. Roho Mtakatifu anatuondoa katika kawaida ya wanadamu wenzetu. Somo hili litazaliwa na kitabu cha Waamuzi sura 16 na aya yake ya 17. Waamuzi sura 16 na aya yake ya 17. Ninaisoma katika jina la Yesu Kristo. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zinaweza kunitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ni neno la Bwana. Amina. Neno la Mungu hapa linasema nikinyolewa ninaweza kuwa dhaifu na nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Kuwa kama wanadamu wenzangu. Hii hapa ndiko kunazaliwa neno tutakayojifunza pamoja kwa mafundisho hii ya Pentekoste. Ushirika wa Samsoni na Mungu ulivuviwa na Roho Mtakatifu ambaye alimpa nguvu zilizokuwa tofauti na wanadamu wengine. Samsoni alishangaza watu wa wakati ule. Kila aliyeona alilolifanya alijiuliza, kijana huyu kazaliwa au kaumbika? Ni nini ilisaidia Samsoni kuwa tofauti na wanadamu wengine? Ni zile nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zilikuwa katika maisha yake. Nywele zenyewe ilikuwa ni alama ya ushirika wake yeye na Mungu, lakini si humo nguvu zilitegemea, lakini nguvu zilikuwa ni katika Roho Mtakatifu ambaye alianza kumjaza Samsoni tokea utoto wake. Tutakuwa tukichunguza moja kwa moja tutakapoona mifano ya wale ambao Roho Mtakatifu aliwaondoa katika kawaida ya wanadamu wengine. Somo hili Roho Mtakatifu anaweza kutuondoa katika kawaida ya wanadamu wengine linataka kumaanisha nini? Ninataka niwaambie wasikilizaji wapendelevu wa Pentekoste kwamba kuna zile tunaitaka sheria za maumbile, yaani kila mtu yeyote aliyezaliwa na mwanamke anawekwa chini ya sheria hizi za maumbile. Kwa mfano, lazima atasikia njala, lazima atasikia kuchoka, lazima atasikia usingizi, lazima atasikia kasirani, lazima atasikia kuvunjika moyo, lazima atasikia hiki na kile, lazima macho yake ikiangalia atasikia tamaa ya kutamani mwanamume au mwanamke, ya kuiba na mambo kadha wa kadha. Hii ni kawaida inayowachunga wanadamu wote waliozaliwa na mwanamke. Lakini isitoshe, Roho Mtakatifu yeye ana uwezo ya kutuondoa katika kawaida ile. Kuna shurti fulani ambazo mwili inatuwekea, Yaani huu mwili tunaovaa inatuwekea mipaka fulani, inatuzuia katika utendaji wa mambo fulani. Unatamani kwamba ungeishi hivi baada ya kuokoka, lakini mara nyingine unashindwa. Labda una moyo wa kukwazika haraka, labda una moyo wa kuhuzunika sana, labda umefanana baba, umefanana mama katika jambo hili wala lile. Sasa somo hili nataka kutuonyesha kwamba Roho Mtakatifu yeye ana uwezo ya kutuvukisha ile mpaka, ana uwezo ya kutuondoa katika kawaida ya wanadamu wenzetu. Mungu awabariki wasikilizaji na Mungu awe pamoja na ninyi. Acha niwaambie kwamba niliposoma neno la Mungu hapa, ninaenda kukutana kwamba hata Samsoni alijua ya kwamba yeye ni mwanadamu, lakini mwanadamu tofauti na wengine. Yeye mwenyewe alielewa. Hata kama ningali katika ingilio la somo, nataka niwaambie kwa kifupi, ujazo wa Roho Mtakatifu, kubatizwa na Roho Mtakatifu, kuongozwa na Roho Mtakatifu ni experience yenye iko bien definie, ni experience yenye iko bien determinée. Inamaanisha kwamba mtu aliye na Roho Mtakatifu, ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, yeye mwenyewe ndani anajua kwamba nimeshabatizwa na Roho Mtakatifu, ninajazwa na Roho, ninaongozwa na Roho. Kama vile mtu anajuaga siku aliyobatizwa katika maji mengi, vivi hivi lazima anaweza kujua siku aliyopokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Maishani mwake yeye mwenyewe anajijua kwamba nina Roho Mtakatifu, ninaongozwa na Roho Mtakatifu. Ndiyo maana Samsoni anasema nikinyolewa nguvu zitanitoka, nitakuwa dhaifu na baadaye nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Kumbukeni wasikilizaji wa neno la Mungu, kila mara ninawafunza nikiwaambia sisi tuliookoka, lakini niseme sisi wa Pentekoste, ninazoea kuambia sisi ni sisi na wao ni wao. Inamaanisha hata kama tunavaa mwili mmoja, lakini sisi lazima kuwe tofauti kati yetu na wao. Wapendwa wasikilizaji wa neno la Mungu, tuanze nukta ya kwanza. Namna gani Roho anavyotuondoa katika kawaida ya wanadamu wenzetu? Namna Roho anavyotuondoa katika kawaida ya wanadamu wenzetu. Tusome neno la Mungu kwa Injili ya Yesu kama vile Luka ameiandika, sura zake 24. Tunaweza kusoma ule mstari wake wa 49. Tunasoma Injili ya Yesu kama Luka ameandika, sura 24 aya yake ya 49. Nasoma kwa jina la Yesu. Natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata muvikwe uwezo utokao juu. Neno pale, lakini kaeni mjini hata muvikwe uwezo utokao juu. Roho Mtakatifu anatupa uwezo ulio juu ya uwezo. Anatupa uwezo ulio juu ya uwezo. Dunia ina uwezo, wachawi wana uwezo, mwili ina uwezo, misingi ya jamaa ina uwezo, kawaida ya wanadamu na ya maisha ina uwezo. Sasa Roho kusudi atuondoe katika kawaida ya wanadamu wenzetu, anatupa uwezo. Mungu awe pamoja nanyi wasikilizaji. Huyu Roho anapotupa uwezo, kuna tendo ambalo utalisikiliza vizuri hapa, tendo kuvikwa uwezo utokao juu. Vous soyez revêtus de la puissance d'en haut. Kuwa revêtu, être revêtu, maana yake kuvalishwa, maana yake kuvikwa uwezo utokao juu. Kusudi Roho atuondoe katika kawaida ya wanadamu wenzetu, anatuvika uwezo, halafu ule uwezo unangoa, unabomoa, unaharibu, unaangamiza, ili kujenga na kupanda tabia mpya, hali nyipya, mwenendo mpya. Hali ya zamani inagandamizwa, inaondolewa na ule uwezo wa Roho Mtakatifu. Kumbukeni ninyi nyote kwamba tunazoeka kusema kwamba Roho ni moto, na ule moto kazi yake ni kuteketeza yote ya majani isiyofaa katika maisha yetu. Kaeni mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Hii haina tofauti na kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Tukisema kuvikwa uwezo utokao juu ni sawasawa na vile Yesu Kristo amesema kwa Matendo ya Mitume sura 1 na ile aya yake ya ngapi? Aya yake ya 5, naisoma katika jina la Yesu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba tukisema kuvikwa uwezo ni sinonime kubatizwa katika au kubatizwa ndani ya Roho Mtakatifu. Lakini neno hili kubatizwa katika Roho Mtakatifu linataka kumaanisha nini? Nifasirie kwa machache, sababu ubatizo wa Roho Mtakatifu nao ni somo kubwa na ndefu ambayo nitakayoifunza baada ya somo hili likisha kuisha. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ninataka tu nisintetize kwa maneno matatu. Moja ni kuzamishwa ndani ya. Tukisema tunabatiza inamaanisha tunazamisha. Maana yake tukisema ubatizo wa Roho Mtakatifu ni wakati Mkristo anazamishwa. Kwa Kiswahili ya kawaida anaingizwa yeyote ndani ya Roho Mtakatifu. Sehemu ya pili, kubatizwa katika Roho Mtakatifu ni kulowanishwa na. Tukisema kulowanishwa ina maana kwamba hakutabakia hata nafasi hata moja ambayo inakauka. Yaani Roho Mtakatifu anaanzilia kukulowanisha wewe wote tangu mguu hadi unywele. Hakuna hata sehemu mojawapo ambayo itamilikiwa na kawaida ya wanadamu. Mungu awasaidie. Ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa Kiswahili ingine tatu ni kusema ni kuvikwa. Yaani hii mambo matatu ninatusaidia kuelewa ubatizo wa Roho Mtakatifu: kuzamishwa ndani ya, kulowanishwa na, au kuvikwa na. Hii ndiyo tunaita ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ninataka niwaambie nini? Hata Kristo hakuanza huduma kabla Roho hajashuka juu yake, sababu naye alielewa, nimezaliwa na mwanamke, na ile efe ya kuzaliwa na mwanamke ilisababisha kwamba Kristo naye awe na kawaida fulani, mwili imweke katika sheria fulani za maumbile. Alichoka, alihuzunika, alisikia njaa, alisikia kiu, alisikia hasira. Hii yote ilimuweka katika kawaida ya wanadamu. Ndiyo maana naye hakuanza huduma na hajaondolewa zile kawaida kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tunaisoma katika Injili ya Yesu kama vile Luka ameandika, sura zake ni 4. Tunaanza mstari wake wa kwanza. Nasoma katika jina la Yesu. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu, alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Jina la Bwana libarikiwe. Akaongozwa na Roho. Ninataka niwaambie neno gani hapa? Amejaa Roho Mtakatifu. Inamaanisha Kristo hakuanza huduma na Roho hayajakuja juu yake. Nikiruka hata aya yake ya ngapi? Aya yake ya 14, niisome katika jina la Yesu. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Narudia hapo juu, akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Niruke hata kwa ile aya yake ya 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walioteswa. Wasikilizaji wa neno la Mungu, Kristo naye mwenyewe aliheshimu mstari huu kwamba lazima aondolewe katika kawaida aliyowekewa na mwili. Hakuingia katika huduma kabla hajapokea Roho Mtakatifu, hajashuka juu yake kumjaza, kumuongoza, kumtia nguvu ili amuondolee kawaida za mwanadamu. Ndiyo maana aliwaagiza hata mitume pale kwenye tulianza Kwa Injili ya Yesu kama Luka ameandika 24:49, lakini kaeni humu mjini hata muvikwe uwezo utokao juu. Ukiruka hata kwa Matendo ya Mitume sura 1 aya ya 4 mpaka aya yake ya 5, anasema aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba. Nataka kusema nini hapa? Kristo hakuitika hata wanafunzi na waanze huduma katika kawaida za wanadamu, sababu alielewa kawaida ya mwanadamu ni ya kurudi nyuma, ni ya kukwazika, ni ya kushindwa. Akikutana vita anarudi nyuma, akikutana vikwazo anarudi nyuma. Na Kristo alielewa hii nayo inawachunga wanafunzi, ndiyo maana aliwaagiza msipime kutoka kule Yerusalemu na hamjavikwa uwezo, hamuyajazwa Roho Mtakatifu, hamuyabatizwa katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu akusaidie msikilizaji mpendwa. Roho Mtakatifu ana uwezo ya kutuondoa katika kawaida ya wanadamu. Anaweza kukuondoa katika ile sheria na maregle za mwili, ile hali ya kukwazika sawa na wengine, ile hali ya kuvunjika moyo sawa na wengine, ile hali ya kunungunika sawa na wengine, ile hali ya kurudi nyuma sawa na wengine, ile hali ya kutokusamehe sawa na wengine, ile hali sijue ya. Roho ndiye tu anaweza kukuondoa katika kawaida ile. Mungu akusaidie. Akisha kutuvika uwezo utokao juu, anafanya jambo litakalofuata, nalo ni gani? Ni kututofautisha na, anatutofautisha na. Tusome neno la Mungu kwa Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza tunaweza kuiangalia ile sura yake ya 10. Samueli wa kwanza sura 10, ninaweza kusoma aya yake ya 6 na baadaye nitaruka aya yake ya 9. Samueli wa kwanza sura 10 aya ya 6, nitaruka aya ya 9, naisoma katika jina la Yesu Kristo. Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine mwingine. Haleluya! Narudilia, na Roho ya Bwana, l'Esprit de l'Eternel, itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao. Neno ambalo utaweka kistari, msikilizaji mpendwa, linasema nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Wakati gani utageuzwa kuwa mtu mwingine? Ni wakati Roho ya Bwana itakujilia, sio kwa wepesi, kwa nguvu. Kwa nini Roho ya Bwana inatujiliaka kwa nguvu? Inatujiliaka kwa nguvu ili kungoa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza kila yote ile mbegu za kawaida za kibinadamu, kila nguvu ya zambi na mamlaka ya ulimwengu wa giza. Inapambana na ile maisha mabaya katika maisha yetu. Sasa ule Roho katika ule uwezo alionao, wakati anatushukia, wakati ule uwezo unatushika, unafanya sehemu ya kufuata, unatugeuza. Haleluya! Unatubadilisha, unatuumba upya. Biblia ni wazi hapa, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Mkristo wa Nayoth, msikilizaji mwenye uko nanifuata na wewe utakayenifuata baadaye, ninataka nikuambie Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutugeuza. Akisha kutugeuza anatufanya kuwa mtu mwingine mwingine. Biblia, neno la Mungu hapa linataka kutuambia nini? Biblia, neno la Mungu linataka kutuambia inaweza wezekana tuwe na mwili sawa mwili wao. Inaweza wezekana tuwe na masikio sawa na yao, macho sawa yao, fahamu sawa na zao, lakini sisi hatuangalii sawa na wao. Maana Roho alishakatupa macho mengine, masikio yetu haisikii kama wao, mikono yetu haigusi tena kama wao, mwili wetu hausukumwi na ulimwengu sawa na wao. Jina la Bwana libarikiwe. Tutageuzwa wakati Roho anatushika, anatufanya kuwa watu wengine. Nitie kistari hapa, inamaanisha anatufanya kuwa mtu mwingine. Kwa Kiswahili kingine, Anatuondoa katika kawaida ya wanadamu wengine. Kila yule aliye na Roho Mtakatifu ni mtu mwingine. Hautawafanana, hautakuwa sawa na wao. Sisi tutaruka regle za mwili, sisi tutaruka regle za nafasi, sisi tutaruka maregle za maumbile. Maumbile haitatuwekea sheria, dunia haitatuwekea sheria, mwili haitatuwekea sheria. Kuna vyenye vinashinda bengine, sisi havitatushinda. Kuna vyenye hawawezage, sisi tutaviweza. Dhambi sisi tutaziweza, majaribu sisi tutaweza, msukumo ya mwili sitaweza, tamaa ya mwili tutaweza, sababu sisi ule Roho anatuumbaka upya, na ule upya anaweka mo kitu tunaita uwezo, na ile uwezo inatufanya kuwa mtu mwingine mwingine. Utageuzwa kuwa mtu mwingine mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Niruke aya ya 9 inasema, ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akamubadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile. Haleluya, sifa kwa Mungu wetu. Neno la Mungu hapa linataka kutuambia Roho ana uwezo ya kutuondoa katika kawaida za wanadamu wenzetu. Ukiona ungali unawafanana wale wenye mnachuruzaka nao, mnatumika nao, unabebwa na msukumo wao, unabebwa na namna yao ya kuishi. Wakianza tetana, unatetana; wakikwazika, unakwazika; wakifanya hiki, unakifanya. Sisi tukisha kupokea Roho Mtakatifu tuna uwezo ya kufanywa wanadamu wengine wengine. Wao ni wao, sisi ni sisi, hatuwafanani Bwana, hatuchangani nao Bwana. Ni kweli ile sheria ni nzito, lakini yule Roho ana uwezo ya kutuondoa katika kawaida zao. Mungu akusaidie usiwe Mkristo wa kawaida, usiwe Mkristo wa jina tu, usiwe Mkristo tu aliyebatizwa katika maji mengi tu, lakini itakayokusaidia ni kuacha Roho aingie. Akishaingia mwachie nafasi ya kubatize. Akisha kubatiza mwacha aendelee kukujaza. Akisha kukujaza mwacha aendelee kuwa kiongozi wa maisha yako daima. Haleluya. Mtu mwingine inamaanisha kusema nini? Mtu mwingine inamaanisha wewe utakuwa tofauti na wengine. Inamaanisha wewe hautafanana na ule utu wako wa juzi na wa jana. Ulikuwa mtu wa mahuzuni, ulikuwa mtu wa kukwazika, ulikuwa mtu wa kutokusamehe, ulikuwa mtu sijui wa namna gani, lakini Roho akishaingia anakutofautisha na utu wako wa juzi na wa jana, anakufanya kuwa mtu mwingine mwingine. Haleluya! Napenda neno hili, mtu mwingine mwingine. Kama unatumikaka ndani ya kazi mule, utakuwa mtu mwingine. Hata mimi mchungaji Mwira ninatakiwa niwe mwingine tofauti na wachungaji wengine. Wewe mwimbaji utakuwa tofauti na wengine. Nani atakusaidia kukutofautisha? Ni uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye atakuvunjia ile sheria na kawaida za wanadamu wengine. Hapa Biblia, neno la Mungu inatuambia nini? Kuna maneno ambayo niliyoisoma ambayo katika maisha imenishangaza sana. Maneno haya ilinishangaza sana. Inapatikana katika Petro wa kwanza. Maneno haya inapatikana katika Petro wa kwanza sura 1 aya yake ya 18. Petro wa kwanza sura 1 na aya yake ya 18. Tafadhali msikilizaji, utaniwia razi nitafute msemo huu, sababu sipendi niiseme tu kwa kusema, lakini vema nitaisoma. Ninazungumzia, ninasema itakuwa ni Petro wa kwanza, itakuwa ni Petro wa kwanza, sura yake itakuwa ni sura 1, lakini utakuwa ni mstari ule wa 18. Petro wa kwanza itakuwa ni sura 1 na mstari wake wa 18. Nitautafuta katika Biblia yangu kusudi nipate kuusoma pamoja na wewe. Ni Petro wa kwanza sura 1, tunasoma mstari wake wa 18. Mstari ule ninausoma pamoja na wewe katika jina la Yesu. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Haleluya! Hapa ninataka kugusia sana neno gani? Mupate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Kuko jinsi huko haipatani na Ukristo. Kuna mwenendo ulionao uliutosha katika tumbo ya mama, uliutosha katika tumbo ya baba. Kimfransa hiyo inasema mzuri, inasema tuliirithi, tuliirithi kutoka kwa baba zetu. Haukuitaka. Kuna maisha unaiishi hata wewe mwenyewe unajiulizaka kama juu ya nini ninakuaga hivi. Unampendaka Kristo sana, unatoaga cha kumi sana, unaheshimia Mungu katika mambo fulani, lakini kuna mwenendo fulani unakuaga nao ulishakashindikana kuachana nao, mpaka wewe mwenyewe unajiulizaka, kwa nini ninakuwaka mtu wa namna hivi? Kwa nini ninachukuliwaga hivi? Sababu ungekuwa na fimbo ya kujipiga. Kuna wakati mwingine unakuaga umefanya mambo, ukishakuwa umeifanya baadaye wewe mwenyewe unajiuliza kama nilifanya nini. Ile ndio tunaita majuto. Na Paulo anasema ninatamani kutenda mema lakini siitendi, natamani kufanya hiki lakini sishindi kukifanya. Mpendwa msikilizaji, usiende mbali. Inamaanisha kwamba hii inahitaji uwe na kiu ya kumpokea Roho na kumwacha ule Roho utakapompokea akujaze mguu hadi unywele, akubatize, akuvike uwezo. Haleluya! Sasa ule uwezo ndio utakao kuondoa katika mwenendo wenu usiofaa. Biblia ni wazi, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Ni wapi hapa ninasoma? Petro wa kwanza sura 1 mstari wa 18 kipande chake cha mwisho. Kwa inasema nini? Nianze aya ile kwa mwanzo. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Roho ndiye ana uwezo ya kutuondolea zile tabia zenye unamfananaka kwa mama yako, zile tabia zenye unamfananaka kwa baba yako, ile mwenendo unafananaka kwa ndugu yako. Ni mtu wa kutetana, ni mtu wa kasirani, ni mtu wa wivu, ni mtu wa chuki, mtu wa kutokusamehe, mtu wa manunguniko, ni mtu ambaye hakuwage na msimamo mwimani, na wewe ukamrizi vile vile. Nani atakayekuwezesha kukuondoa katika kawaida ile? Ni Roho Mtakatifu. Niko nataka kuweka msumari sana juu ya hili neno. Roho akisha kutuvika ule uwezo, anatutofautisha, anatugeuza kutufanya kuwa mtu mwingine mwingine, anatuondoa katika kawaida za wababa zetu, anatuondoa katika mwenendo tulioupokea kutoka baba zetu, kutoka mama zetu. Msikilizaji mpendwa, Mungu awe pamoja na wewe. Achia Roho Mtakatifu. Ninataka kwa sehemu ya leo nimalizie na Zaburi ya 45. Zaburi ya 45. Sababu niko nataka nisisitize kuonyesha yule Roho kwa kutuondoa katika kawaida za wengine, ule uwezo wake unatutofautisha. Halafu ile Zaburi ya 45 na ile aya yake ya ngapi hii? Aya yake ya 7 kipande chake cha mwisho kinasema namna gani? Katika jina la Yesu nasoma Zaburi ya 45 aya yake ya 7. Wafaransa hiyo inaweza kuwa ni ya 8. Naisoma kwa jina la Yesu kipande cha mwisho. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako. Hapa ndiko nitaanzia kesho. Amekupaka mafuta kuliko wenzako.
Kumbukeni Biblia mara ikisema mafuta tunamwona Roho Mtakatifu. Wakisema kupakaliwa mafuta inamaanisha kupewa Roho Mtakatifu. Biblia hapa inatuonyesha kwa hiyo Mungu wako. Niko nasema na wewe msikilizaji, kwa hiyo Mungu wako wewe mwenye uko unanisikia, amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako. Roho Mtakatifu anatutofautisha. Roho Mtakatifu anatupa uwezekano wa kutokufanana huyu wala ule, lakini tunafanana vile anataka tuwe. Hatufanani dunia, hatufanani mahali, hatufanani mvumo, hatufanani wetu tunatumika nao, hatuchukuliwi na hiki wala kile, lakini uwezo ule unatuondoa katika kawaida za kuiga nafasi yetu naingia, za kuambukizwa na vile tunakutanana navyo. Anatupaka mafuta kuliko wenzetu, yani anatutofautisha. Mungu awabariki. Somo la leo linaishia kwanza hapa. Kesho itakapofika tena jioni, nitawaletea maendeleo ya somo hili linalosema Roho Mtakatifu ana uwezo ya kutuondoa katika kawaida ya wanadamu wenzetu. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Amina. Acha niwaombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninawaombea wasikilizaji wangu wote ambao wamenisikiliza kwa muda huu. Uwasaidie waondoke katika kawaida ya wanadamu wenzao. Wa baba, wa mama, wa kaka, wa dada, watumishi wa Mungu walio mbali na karibu. E Mungu, watakaosikiliza neno hili leo, kesho yake na siku zingine kwenye grupe zetu za WhatsApp, kwenye UTB, Mungu wasaidie, Roho wako awajaze, awatofautishe, awaondoe katika kawaida za wanadamu wengine, awafanye tofauti, awametra par. Sifa kwako kwa kuwasaidia wasikilizaji. Neema hii wafuate Wakristo wanayote wote watakaonifuata. Roho wa Mungu waongoze, uwatawale maisha yao. Si hao tu ninawaombea, bali wasikilizaji wote watakaonisikiliza walio mbali na karibu. Roho wa Mungu wawezeshe kuwatofautisha, kuwaondoa katika kawaida za baba zao, za mama zao, maana kuna maisha imewashinda kutoka ndani, lakini leo Roho wa Mungu uwafungue, uwapeleke kwenye kweli yote katika Kristo Yesu Bwana. Amen. Mungu awabariki na neno litaendelea. Amina.